Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
Actually ni maamuzi. Maamuzi tu ya kama mwanaume kuamua kwamba hiki ambacho mimi nimekiamua ni kwa sababu ya maisha ambayo nimeamua kuishi. That's it.
Okay. Na ulishawahi kumchoraga mtu mwingine kwenye maisha yako? Mpenzi.
No, sijawahi.
Tunda ndo wa kwanza.
Yeah.
Kwa nini Tunda na si wengine?
Ni kwa sababu ya malengo actually nilionayo na yeye yanasababisha mimi nifikie huko ambako nimefika actually. Isiwe isichoreke, isitengenezeke picha kama vile mjomba kama kachanganyikiwa hivi. Ah, very big no.
Okay.
Mahusiano ni mahusiano. Wewe mwenyewe pia kuna muda unaweza ukafikia, kwa sababu unajua tattoo ni mwili. Yaani ni mwili wako umeamua kuandika kitu. Na unaandika kitu kwa sababu meaning yake inakuwa ni kwamba umeelewa ulichokipata kwa yule mtu. Umeelewa?
Okay.
That's it.
Sawa, wengine wanahofia uchoraji wa tattoo wapenzi wao kutokana na kuvunjika kwa mahusiano. Hujaliona hilo kwako?
Kwa nini yanatabiriwa hayo? Hayo hayataki kutabirika. Ya kwamba eti kuachana ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwamba bana ya watu wamefika mahali wameona kwamba kila mmoja afanye maisha yake.
Yanaweza yakatokea.
Umenielewa? So sioni kama ni kitu kibaya. Mimi naiona kwangu ni sawa kwa sababu hata caption yangu ukisoma imeandikwa kwamba I just want to do this. Yaani nimefanya hivi kwa sababu ni furaha yangu. That's it.
Furaha ikiisha ikija kugeuka uchungu, utafuta.
Unakubaliana nayo kama ulivyokubaliana na furaha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo siku moja tutategemea utakuja kufuta.
Sitakuja.
Hautakuja kufuta.
Tattoo ya Tunda siwezi kufuta.
Kweli? Safi sana. Kitu kingine ambacho kilitegemea, wengi waliona, wengi walitegemea labda ungeonyesha Tunda mjamzito. Yaani umebatika, amepata ujauzito na nini ukaonyesha tattoo. Kwa nini ukufikiria hilo au tutegemee kitu kama hicho?
Unajua mimba sio labda bende. Yaani ikafungwa tu kwenye hela. Ni makubaliano. Me I have kids. Everybody knows. I have my kids, nawapenda. Ikifika time ambayo mimi nina mtoto na yani Tunda amepata mimba, amejifungua mtoto, kila kitu kama hivyo ambavyo mmekuja.
Okay.
Yaani kila kitu kitaenda smooth. Sisi hatufanyi mahusiano yetu kwa sababu ya show off. Unajua kuna mahusiano yanaenda kwa sababu ya show off na kuna mahusiano yanaenda kwa sababu ya malengo. Hayo mahusiano yana pande mbili tofauti. Yenye malengo huwa yanaenda kwa sababu ya malengo, na malengo ndio yanao determine media zimfuate huyo ambaye yuko kwenye hayo mahusiano. Ambao wanatengeneza hizo kiki huwa wanafuatwa kwa sababu wanataka kutengeneza nini?
Kiki.
Kiki. Sisi hatutengenezi kiki. We are just living. Oh, si mkuja home hapa. Si fresh tu.
Mkote.
Umeelewa? We just living, hatuna hiyo show off ambao watu wanataka waione Instagram, sijui wapi wapi, sijui nini. No, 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 we don't have that. Na sihitaji hiyo kitu.
Okay.
Hata ninavyoamua kuchora sikumwambia mtu au siku alert kwamba I'm just going to do a very big thing kwenye mwili wangu for my life.
Okay. Kwa tutegemee ndoa.
Mwenyezi Mungu akijalia, tutegemee chochote ambacho tutakiona.
Okay, itachukua muda gani?
Siwezi kusema kwa sababu ndoa ni ndoa, mipango ni mipango. Ikifikia mahali nitawaambia, bwana wazee, njooni tayari huku.
Okay. Kwa nini wengine wanasema hukutaka kuifanya kuwa surprised? Kwamba leo umechora ukaja kumuonyesha, ukachora ukiwa naye.
Nilitaka kuchora nikiwa naye kwa sababu nilitaka nione pain ambayo mimi, aone pain ambayo mimi napata kwa wakati nachora. Ili siku hata nikisema bwana yeye ametokea kutokea, namwambia wewe upumbavu ulioufanya ndio huu ambao mimi nilikuwa napata maumivu yake. Umeelewa? That's why sijasoma comment yoyote unayojua wewe since yesterday kwenye Instagram, si wapi. Kote sijasoma. Labda mtu wa manchi mimi nikutane naye hivi, hapo it's okay.
Okay. Kwa swala jingine inakuja kutokana na mashabiki, wengi wanadai.
No, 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 mimi siendeshi mahusiano yangu kwa sababu ya mashabiki. Mimi I'm just living my life. Mimi naishi maisha yangu mimi kama mimi bro.
Okay.
Bora nikiamua kufanya ninachokifanya, nafanya kwa sababu ni mimi. Sawa, hakuna utumwa mbaya kama kufanya kitu kwa sababu watu wanataka ufanye. Kwenye haya maisha tunayoishi, hakuna. When it comes to personal life, sio kazi. Umenielewa?
Na wengine kwenye hilo hilo swala la kazi hapo hapo akagusia kwamba labda ile aina ya kunywa pombe, sigara zile na nini kwa kazi yako kutokana na mtu, kwa nini ulitaka kuonyesha hata kama unatumia labda usingeonyesha, yani wajue tu kwamba anatumia ila atumii vya aina gani.
Nikwambie kitu kimoja kirahisi sana. Kwenye haya maisha tunatofautiana kitu kimoja kidogo sana. Yale majina. Wewe umekuja hapa it's because ni Tunda na Casto. Lakini ingekuwa Juma na Amina usingeenda. So hata mimi na maisha yangu personal ambayo naishi, nilichokosea labda ni kuwaonyesha watu kwamba mimi kweli na smoke, I'm just smoking cigarette. Na nakunywa pombe kweli, of course Serengeti Light kinywaji changu. Umeelewa? So siwezi kuacha kuonyesha sometimes maisha yangu nikaficha, alafu mtu akaja kuniona mtaa wa pili akasema, ah, bwana yule jamaa mnamuona pale mbele kwenye TV pale. Yule jamaa msabato kinoma, lakini ni mlevi, unaelewa? So mimi sifichi maisha yangu. I'm just living my life. Mimi naishi maisha yangu, sijawahi kuficha kitu ambacho mimi natumia. Umeelewa? Ikifika mahali, mbona kuna siku nishaingia Insta live nikamwambia watu I'm just nahitaji dawa ya kuacha sigara. Umeelewa? So it's just a simple thing cha kuonyesha tu kwamba jamani, mimi I'm just using this. Unaona kuna watu wanatumia madawa ya kulevya. Kwani si wanapostiwa wanaomba msaada? Mimi haijaniathiri sigara till this time. Ila nahitaji tu kutaka msaada kuacha sigara. My wife is the best woman ambaye ana fight mimi niweze kuacha sigara.
Okay.
Umeelewa?
Yeah. Kwa jina la Tunda, maisha yake ambayo alishawahi kuishi before, kwa sasa hivi unawezaje kumzuia asirudi au asitamani hata either kuchepuka au kuwa na yale maisha ya zamani?
Maamuzi yanaanziaga kwenye mind. Yaani yanaanzia kwenye akili yako wewe. Umeelewa? Yanaanzia kwenye akili yako, na akili yako ndio inayo determine wewe umeamua nini. Kama mtu hajaamua, huwezi kumwambia usifanye hiki. I'm not a kid kuja kuchora hiki kitu hapa. Sawa? Naona kabisa kwamba kuna mabadiliko kwa huyu mwanamke ambaye niko naye kwa sasa hivi na nina dream naye kubwa sana. Kwa naona kabisa kwamba huyu kasha change.
Okay.
If unaweza kumwacha mwanamke wako, umeenda job, umerudi, unamwacha yuko ndani, unarudi unamkuta yuko pale pale yani. Umeelewa? Umri unaenda kwa maana ya mimi, umri unaenda kwa maana ya yeye. Huwezi kusema eti this woman will change. Hata kama ata change, lakini yote tunamwachia Mungu, lakini mimi na stick kama mimi as a mwanaume kwamba bana, let me be as I am.
Okay, sawa, tumalizie na hili. Mmeonekana sana kwenye mahoteli. Huenda ni maisha yenu binafsi. Mashabiki wenu wamekuwa wakioje, kwani Tunda hawezi kupika? Kwani Tunda hiyo na hivi? Hilo vipi tulitegemee kwenye maisha yenu itakuwa ni mwendelezo?
Mzee, hapa ni hotelini.
Hapa kwako sasa. Ila mara nyingi picha mnazoziposti ndio hivyo, muonekana bata sana.
Hoteli haijatengenezwa mbwa. Umeelewa? Hoteli wametengenezewa binadamu waende wakaspend, wakimaliza warudi makwao, au kama wanataka kupumzika wapumzike. Ndio maana inaitwa nyumba za wageni.
Exactly.
Tofauti ni kwamba Tunda akienda kwenye mahoteli anaposti. Wewe mzee mwenzangu ukienda hauposti. Maybe kwa sababu simu yako haiko sawa kwenye swala la kamera. Umeelewa? Iko hivyo. Lakini mahoteli tumetengenezewa sisi binadamu.
Okay.
So mimi hiyo hainiumizi chochote. Mwanamke wangu yuitwa eti mwanamke wa mahoteli. Leo ningekuwa nafanywa interview basi Serena.
Okay.
Lakini nafanywa interview kwangu. Umeelewa? That's it. Kwa hainiumizi. Na katika vitu ambavyo havijawahi kuniumiza Instagram ni hiyo.
Okay. La, sasa hivi temi hapa, ongea na mashabiki wako ikiwa watu uko kwenye Ayo TV, kuambia lolote kuhusiana na wewe, mahusiano yako na Tunda, ukikumbuka kwamba maneno yanaishi.
Wasubiri kadi zao.
Wasubiri kadi zao.
Yeah.
Bana, Casto amesema subiri kadi zao. Swala la kumuona kwenye mahoteli, hoteli hajajengewa mbwa, wamejengewa binadamu na maana wao wanapata time. Hao ni maneno yake. Kaa karibu na sisi kwenye Facebook na Instagram, utapata mwaliko wa kutazama kwenye kiganja chako harusi yao kama Mungu akijalia. Swala la tatu kasema inategemea kufuta na mengineo mengi.
Hii hapa. Hata usiwafiche.
Hiyo.
Hii hapa.
Kitu hichi hapa. Tunda.
Usiwafiche.
Bana, mimi nazungumza naitwa Vido. Kiweka X inakuwa Vidox. Salute sana.
Sema video, unachora nini tattoo?
Naam. Mimi si mpenzi wa tatu.
Mchumba wako anaitwa?
Nitakutajia jina baadaye. Shout out sana kwa Edwin TZA.
Mwenyewe anavuka.